Kaunti mbalimbali zina vivutio vikuu kwa watalii, ila tuangazie kaunti ya Homa Bay ambapo kisiwa cha Rusinga ni mojawapo wa vivutio vikuu. Ni kisiwa ambacho ndani yake pia kuna kisiwa kingine ambacho ni kivutio kikuu cha utalii, na hii ni kutokana na ndege wanaozagaa anga na hata juu ya maji kisiwani. Elizabeth Kisiang'ani na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Karibu katika maji tulivu ya Ziwa Victoria katika eneo la Rusinga, kaunti ya Homa Bay. Kisiwa cha Rusinga ni kati ya visiwa vya kaunti ya Homa Bay, magharibi mwa Kenya. Kinapatikana katika Ziwa Nyanza na ni ziwa la pili humu duniani kwa ukubwa. Ni jamii ya Wasuba ambao walikuwa wanaishi katika maeneo hayo hapo awali takriban mwaka 1954, ambapo walikuja kama wakimbizi kutoka nchi jirani ya Uganda. Hapa kuna mandhari ya kuvutia, aidha utumbuizaji ukiwavutia wengi katika kisiwa hiki cha jadi. Ndani ya kisiwa hiki kuna kisiwa kingine kidogo almaarufu kisiwa cha ndege, na hapa watu hutoka mbali na kufika hapa ili kujivinjari. Hata hivyo, eneo hili lina historia yake kwa jamii ya Abasuba, ambapo Daktari Silvery Ochola ni mmoja wa mwanahistoria ambapo waliwasili hapa kama wavuvi na jamii hii iligeuka na kuanza ufugaji wa mifugo.
Kingdom, the I don't know special name they give it, the where Kabaka and his wives lived. There we got people who gave us the clans of Baganda and their totems. And that is where we got our Suba origin as Abakunta.
Historia hii ya Abasuba ikitoa fursa ya visiwa hivi vilivyo katika ziwa la Victoria kuwa kivutio cha utalii. Kutoka kwa ndege hawa waliorembeka wanaorembesha mandhari haya hadi mapana ya ziwa lenye maji ya samawati, wengi wanaofika katika kisiwa hiki kupunga hewa safi, historia ya eneo hili ikiwacha kumbukumbu kubwa kwa wanaofika hapa kutalii.
Na ziko katikati, hakuna island ingine karibu. Kwa hivyo ndege ambazo zinaenda huku zinaenda kuzaa, hakuna mtu naweza kudisturb hao, na mimi nafikiri ndio sauri ndege iko huko.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, ni Elizabeth Kisiang'ani.